Unaona mimi niko na nguvu za kuface huyo msichana after alinikana mbele ya watu.
Najua ni ngumu ma'am, lakini unaweza tu kuja umsikize.
Alinikana akasema hajawahi niona huyu tabia. Sasa ni nini ingine nakujia kwake shwari?
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and appreciate manze. Tunasemanga asante, Mungu azidi kuwa pea bundles za kutuwatch, na pia sisi tunaomba Mungu amesimama na sisi since hiyo mwaka ingine tukakuja mwaka ingine mpaka saa hizi tuko hapa na nyinyi mnaona venye mambo yanazidi kuendelea. I think mmewatch mambo ya Jackie na Jennifer, Jackson mama yake, Maggie, yani Maggie katoto kadogo, na mambo yamekuwa mengi sana. And saa hizi tuko hapa na tunataka tujue
Hivyo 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 hivyo.
Yes, hivyo hivyo baba. Sasa leo nimepata report. Report imetoka kwa Jackie. Nyinyi mlikuwa hapa juzi Jackie, it was yesterday. Jackie alikana mama yake live on the camera akasema hamjui, na akaweza kusema alikuwa na wazazi wengine ambapo wenye anawajua hao ndo wazazi wake. Akasema Madam Mary ama Mary sio mama yake. Mama ya Jennifer by then anaitwa ya Jackie anaitwa Mary. Lakini kulikuwa na wazazi wengine wenye mimi hata nishasahau jina, lakini kulikuwa na wazazi wengine. So nimekuja hapa kidogo, nataka kuwauliza maswali, nataka kuuliza Jackie maswali juu ako hapa. At the same time pia alisema anataka kuniona. Mimi nikamwambia mimi ukikuja kuniona huwezi kuja kuniona peke yangu, sababu tulikuona tukiwa nao mafans, pia ukikuja kuniona pia wao lazima wakuone. Jackie kuja hapa. Na sitaki useme leo umetokea wapi? Leo umetokea wapi?
Nimetoka kashughuli.
Umetoka shughuli? Hujashuka nywele.
Hata ndio nilikuwa nataka kwenda salon.
Sema huna pesa za kushuka nywele.
Ai, sina pesa aji.
Bado Jackson anatuma ile 5,000 kila siku.
We, toka hiyo siku mambo imechange, lakini hata achukui simu.
Atakutumia kitu. Jackson achukui simu.
Eh.
So kumaanisha hamjaongea na Jackson tena.
Sasa alisema nikimpeleka kwa wazazi mambo itakuwa sawa.
So haujampeleka.
Ndio napanga panga hivi ndio nije kutaendaje.
Okay, sasa wazazi wa gani wewe una plani kuwapeleka sababu already ulidanganya wazazi kwa that you have uko na wazazi wengine ukakuja kumdanganya wazazi. Ni wazazi wa gani utampeleka?
Ndio maana nimekuja tuongee na wewe so that niombe mamangu msamaha, unitafutie mamangu so that tuongee na yeye ndio nijue venye nitampanga, venye nitamwambia.
Okay, so wewe ulikuwa unataka kuongea na mama yako muombe msamaha.
Eh.
Eh. So kama ulikuwa unataka kuongea na mama, unajua mimi okay, lakini before maybe tukuitie mama, swali langu ni mbona ulikana mama yako mbele ya Jackson na mbele ya Milton?
Unajua Jackson alinistukia tu kwa sikuwa na expect, sikuwa na expect.
Au kujua yako?
So nikashindwa, he, sasa ndafanya aje? Huyu jamaa kuna venye anachezanga kiyeye na huyo Millicent na kuanga nimemrentisha like kama akisema anataka kuongea na mam, so na kuna venye huwa nampanga, alafu namwambia ngoja kidogo, mamangu ako shambani, akikuja atarudi mtaongea. So ikifika siku naenda natafuta Millicent, wanaongea na yeye, ndio wakiongea namtumia pesa. Sasa si namgonga ka kitu kidogo na mimi nachukua hizo zingine.
So Millicent unamlipanga pesa ngapi?
Dhao.
Aki meet Jackson unamlipa thao.
Eh,
So na wakiongea ama kila kitu yote kikifanyika unamlipa thao. Thao, thao.
si ndio? Mm.
Hiyo ndo unalipanga Millicent.
Eh,
So Millicent amrelate na yeye kabisa.
hapana.
Na hao wengine iwe kwa sababu alisema pia aliweza kuona makazini zako, mabrothers zako. Au nao uliwatoa wapi?
Hapa ni vyenye tu. Si unajua hii Kenya everything is possible. Tafuta mtu huku mtwange ka kitu mwambie we ukiulizwa hivi useme hivi. Si unaona tu inaingia.
So wewe ulikuwanga unafanya hii mambo kulingana venye mwenyewe umejipanga.
Unajua hii Nairobi ni kutafuta. So like kama unaona mambo iendi vyenye unataka, We mwenyewe unajipanga. Akisema nataka kupata familia yangu, mi natafuta tu familia na huko nawaambia, he, ni mkae tu mkijua tuko kazi.
Lakini mimi swali lenye hata nimekuuliza, mbona ulikana mama yako wakati alikuja, ama mbona haukuweza kuintroduce mama yako kwa Jackson?
Mamangu nilikuwa na hasira na yeye sababu ya Milton. Like mamangu ni mamangu mzazi na no matter what mtoto amefanya, anafaa simame na mtoto wake.
Hata mtoto akiwa mkora asimame na yeye.
Lakini every time kutoka hiyo siku yenye Milton alinioanga, kutoka siku yenye tu alinikujianga home, hata tubishane na Milton, hata tufanye nini, hakuna siku yenye ashaisimama na mimi. Yeye anakuanga tu pande ya Milton, anasemanga, "Oh, mimi ni kachizi, sijui mimi ndiye kabaya." Sasa hata unashangaa, huyu ni mamangu kweli? Si anafaa kuwe pande yangu? So hiyo siku nilikuwa na hiyo bitterness after everything yenye kuliendelea hiyo siku, like mamangu kumeenda venye kulienda, badala asimame na mimi, kama kawaida tu alienda pande ya Milton.
So we kitu kilikuudhi wakati ambapo si, hii mambo si eti mama ameanza kusupport Milton ya hapa nyuma, alianza kitambo,
Yeye ukuwa hivyo ever ever ever, yeye anakuanga hivyo.
Anakuanga hivyo. So swali langu liko hapa, uwe nini kimekuleta hapa aswa? Juu umenitafuta kwa simu sana ukasema unataka kuniona, ni nini kimekuleta hapa?
Nimekaa chini nikaona familia ni ya maana na ni vizuri nitafute my mother akuje tuongee. Tukishaongea na yeye ndio anisamee kwa yenye nilifanya. Sikufanya poa, yes. Na yes, kumkana mamangu si kufanya poa, na nyinyi wenyewe mlikuwa mnamjua. Sasa ilibidi nijue venye nikakaa chini hivi nikajua heri tu nikuje, nikaona we ndio uko na uwezo wa kunitia maima anisamehe na nimwambie tu madhe pole na kale kasichana kangu ni kangu, lakini wanafaa tu wanielewe. Nairobi ni kutafuta.
Nairobi ni kutafuta. So wewe ulikuja Nairobi kutafuta.
Serious.
Sasa tuelezee mama, in case umekuja kuomba mama msamaha na mama amekataa kukusamehe, ama unataka mama akusamehe after amekusamehe, ni plans gani uko nazo? Unataka kurudi kwa Milton mama, ama unataka akusamehe ndo maybe umuintroduce kwa Jackson uendelee kufanya wedding na Jackson? Unajua lazima kila mtu ako na akili zake. Ama unataka mama akusamehe urudi nyumbani na utulie? Wewe plans zako ni gani?
Si ati nataka kumtumia hapo. Nataka nisamee juu ni mamangu na si lazima anisamee juu ya hao wanaume. Milton, Jackson, kama waliamua tu hawanitaki, wanaweza tu tembeza viatu. Si unajua sijazeeka sana na kupata watu ni rahisi. So nataka tu bora tu mamangu anisamee. Story ya Milton na Jackson wacha for now, sitaki.
Hautajibu.
Eh.
What do you think? Kwa sababu wewe umekuwa mkora since mambo ianze, na mi naongea kulingana venye mimi mwenyewe nimeona.
Jamaa. Mimi ni mkora. Eh.
Yaani wewe umekuwa mkora since mambo ianze. Haujakuwa mtrue by that. Kila wakati jambo likitokea, tulikuja nyumbani tukakukosa, ukakuja ukadanganya ulikuwa kwa nyumba venye ilikuwa. Hii kitu story imekuja imejulikana, you have a lot of men. Eh? Uko na wanaume wanakujanga kuchukua pale, mara uko na Milton, juzi mwingine amekuchukua sijui kwa huyo beshte yenu. Alafu another thing, uko na Milton pale, uko na Jackson, hata mtu kukutrust ni shida.
Sasa nikuulize.
Haya, kando na hiyo umenini, before uniulize, kando na hiyo umezaa na brother yake Jennifer. Do you think there's any man kwa wanaume wawili, kuna mwanaume yote atakutrust aseme by that kama Jenny nani Jackie amekuja ameomba msamaha? Do you think kuna mwanaume yoyote atakutrust hapo?
Sasa hapo pa kunitrust sijui, lakini si lazima mtu anitrust. As long as nimekwambia pole, wewe ichukulie venye utaichukulia. Na kati ya hao wawili,
Kati yao wawili,
Jackson anaweza tu kubali mambo iendelee vizuri.
Naweza ona iko poa. Milton yake ni kama tu ilikunywa maji hivyo.
Milton ilikunywa maji.
Yeah, sitaki like mtu na ananipiga kompe na mamangu.
Hutaki mtu oh. So kitu kinakuuma, Milton anakupiga kombe na mama.
Ah,
Anakupiga wewe, yani anakucompete wewe na mama. Yeye ndiye anataka akuwe mtoto wa mama.
Kama yeye anataka akuwe mtoto wetu, na sitaki hivyo.
Eti Milton anataka akuwe mtoto wenu.
Ndio maana uliona hata Jackson kwanza nilimficha mambo ya familia.
Hautaki mtu anaelewana na mama yako. Hiyo tu kuna unamaanisha hivyo.
Si ati sitaki mtu anaelewana na mamangu. Sitaki mtu wenye wanakaribiana sana na mamangu.
Sasa umekaribiana aje na
Kama mamangu na Milton walikuanga ni kama son na mother. Hata wewe si unaona hiyo I make sense sana.
But inasemekana wewe ndio ulikuwa umeroka Milton. Milton hakukuwa hivyo. Wewe ndio ulikuwa sijui umemkamulia nini hizo mikamuo zako.
Sasa
Umemnywesha vitu mbaya mbaya, lazima akuwe venye angekuwa hivyo.
Tuachane tu na hiyo story.
Ah, unajua hapa lazima uongee tu ukweli. Aya, ukiomba mama msamaha kukataa. Asema hawezi kusamehe.
Mamangu ni mamangu na mama mzazi yeye ndiye amenizaa, so sioni venye anaweza kosa kunisamehea. Na in case maybe akatae kunisamehea, sitachoka.
Hautachoka.
She's my mom.
Utashinda kumuongelesha.
She's my mom.
Oh, she's your mom.
Yeah.
Kuna swali lingine watu wameshinda kuuliza hapa na watasema Kito uliza hilo. Wacha niulize swali lenu lenye mnataka niulizie kuhusu huyu mtu. Mafans wengi wanashinda kusema unapenda ukisimama ukifanya hivi. Ukifanya hivi.
Na leo si niko hivi.
Kumaanisha kuna kitu unaficha. Wanataka kujua uko na mimba ama una.
Hiyo sasa ni my personal.
Hapana, tuambie tu uko na mimba ama hauna.
Hapa, huwezi niuliza hiyo
Na kama uko na mimba ni ya nani? Kwa sababu wewe unaweza kuwa hata kwa hawa wanaume wote. Maybe hakuna mwenye ako na mimba, hakuna mimba ya mtu hapo. Uko na mimba ama hauna? By the way, mimi na feel uko na mimba hapa.
We, sasa hata nikuwe na mimba nisikuwe sina, si mimba ni yangu.
But ni uko nayo, mimba ni yako tunajua uko nayo ama una?
Tuachane tu na hiyo story.
Tuachane nayo. Wewe hutaki tuongelee mimba?
Sasa mimba si, kama iko ama iko si ni yangu.
Okay, so mimi sitaki kuongea sana cause ushasema mimba kama ni yako. Sorry. Sasa hatujui mama atakuja ama hatakuja. Na mimi sitakunyima usiongee na mama sababu niko na right ya kukupea uongee na mama. Na siwezi sema ati siwezi kupea muda uongee na mama. Kila mtu ako na right of expressions, ni kweli? Na kwa hii channel yetu kila mtu anakuanga na right ya kuongelesha mtu. Siwezi kuambia ati wewe ulikosa huwezi ongelesha mama yako. Unaweza kuja uniblame, useme kitu nilikuja nikakulilia uniitie mama but ulikataa. Mimi nda respond, ndakuitia mama. Lakini mama naye mwenyewe ndiye atarespond aona atakuja ama hatakuja. Umeelewa? So napeanga mtu chance. Napeanga mtu chance. Kama mama hatakuja, napeanga mtu chance uweze kumuongelesha kwa hii kamera. Mtu yote unataka kuongelesha umuongeleshe. Ndo nikuje nimpigie simu. Umenielewa? So maybe atakutana na hii video aone Jackie alisema nini. So umuongeleshe kitu kidogo kwa hii kamera, umuongeleshe kama mamako, ndo nikuje nimpigie simu nimalizie kenye ndamalizia, alafu tuweze kusonga mbele. Si ni kweli? Ndio hiyo kamera ni yako basi.
So iko sawa nimwambie?
Ongea na mamako kenye unataka. Mwambie kama unamtaka, mwambie. Mama nataka hivi.
Mamangu Milly, nimekuja hapa ndio nikutafute, ndio tuongee. Ningetamani sana ukuje tuongee 1 2 3. Najua nilikosea, yes, nilikosea sana, na ningetamani ukuje nikuombe hata kama ni msamaha. Umenilea, umeteseka juu yangu, mambo mingi umepitia juu yangu, lakini juu ya mwanaume nilikukana na nimekaa chini nikajirudia, nikaona si kufanya vizuri. Umesimamanga na mimi wakati niko na magumu. Naweza tamani tu kuje tuongee. Ningetamani ukuje tuongee na wewe, sababu nimekaa chini nikaona ni vizuri tu kuje, yaani tu kuje tuongee, unisikize chenye nitakwambia. Hivyo tu, sina kitu ingine ya kuongezea.
Umemaliza?
Eh.
Tumemaliza kuongea.
Maliza kuongea na mama. Umemwambia aje sasa?
Ningetamani akuje tuongee.
Wewe unakuanga don't care. Watu walikuwa wanauliza ulisoma shule gani kwa sababu wewe ukosangi jibu. Ni shule gani ulisoma iko na majibu ya kila swali hii yenye wewe huwezi shindwa na kupiga wanaume makofi?
Zamani.
Unaendanga church?
Kitambo nilikuanga wa church. Hata Biblia naweza kusomea. Na nilikuanga nilikuanga teacher wa Sunday school.
But before tu Wewe.
Eh.
Sasa watoto wote wenye walikuwa wanafunza Sunday school, kuna mmoja ako na tabia mzuri kweli?
Tena wanakuanga wako sawa.
Wako sawa. Swali ningependa kuuliza la mwisho. Uhusiano wenu na Jennifer uko namna gani kwa sasa?
Jennifer si alinipinduka na akakuwa nyoka. So sioni kama naweza kuwa na haja na yeye. Yeah. Sitaji friendship na mtu yeyote.
Utaki?
Yes.
Na sasa unakaa wapi?
Penye nakaa tu isikuhusu.
Sasa unakaa wapi?
Sasa hata nikikwambia, si mbona si unaona venye nimekuja? Niko sawa. Unaona kama niko na dent yoyote?
Uko tu sawa. Mimi sijasema uko na dent. So penye unakaa tuachane.
Yes.
Sawa. Mimi sina lingine. Acha nikuitie mama. Nione kama mama ataweza kuingilia.
Simu akuje.
Lakini je, mimi nakuomba tu Jackie, badilika.
Si mimi nimekwambia na
Acha nikwambie, acha nikuibie siri yenye sijaiambia mtu mwingine, ni wewe tunaambia nikiitanga mama yako akishikanga simu. Mama yako ako busy, maybe ako call nyingine. Acha nikwambie kitu yenye sijai kuambia na it really hii kitu hupoteza wanaume. Acha niongee na mama yako kwanza. Hello.
Hello.
Hello, habari mama?
Hello.
Uko aje?
Niko poa.
Pia mimi niko poa.
Ah,
Mama, nilikuwa na sijui umeamka namna gani, umeamka salama?
Niko mzima, si tuko tu.
Hata pia mimi nilikuwa nakuuliza tangu tuonane na nyinyi juzi mkaenda. Kuna maybe kuna any information uko nayo ama habari yoyote ama jambo lolote kulingana na hii mambo ya Milton na huyu msichana wako?
Okay, sasa si okay, si ID alipeana. Haya. Sasa venye alienda, mimi kutoka hapo sijafuatilia kitu yoyote juu mimi haja yangu ilikuwa mi arudishiwe ID aweze kuaccess kwa vitu zake za bank ndio ashughulikie mama yake, juu hiyo ndio kitu ilikuwa inaniuma sana. Sasa vile ID ilipatikana, mimi huyo Jackie sina shughuli na yeye kwa sababu ile kazi amefanya kubwa sana ni kuniaibisha. Ameniaibisha sana huyo mtoto.
So hata Jackie mwenyewe hajaweza kukutafuta after amekuaibisha?
Ah, mimi sijamsikia mahali.
Oh.
Ah.
Sasa mimi niko mahali nilikuwa nataka kukuona kidogo sababu Jackie alikuwa amenitafuta na akasema anataka kuongea. Jackie amenitafuta na akasema anataka kuongea na wewe.
Mimi
Na sijajua anataka kuongea nini na wewe.
Sasa tunaongea nini na yeye mimi?
Hata sijajua anataka muongee nini. Ndio nilikuwa naomba kama ungekuwa available ungekuja uone anataka kukuambia nini.
Wewe unaona mimi niko na nguvu za kuface huyo msichana after alinikana mbele ya watu.
Najua ni ngumu mama, lakini unaweza tu kuja umsikize.
Alinikana akasema hajawahi niona huyu tabia. Sasa ni nini ingine nakujia kwake shwari?
So
Ni nini ingine naweza kuja kutafuta kwake?
Ungekuja tu umsikize uone anasema. Wanasemanga there's something called freedom of expression.
Sasa
Ungeacha tu ukuje uone anataka kujiexpress nini. Wewe uko na right ya kumsamehe ama usimsamehe?
huyo hata ile kitu naona Ile kitu naona anaweza taka kwangu Ni kujisafisha jina yake, ndio labda huyo nani anaitwa aje huyu jamaa wa Mombasa?
Nani, Dickson?
Huyu jamaa wa Mombasa anaitwa nani? Jackson.
Jackson, yeah, Jackson, yeah.
Eh, pengine anataka kusafisha jina ndio Jackson labda amuoe. Nimeona hiyo ndio shida ako nayo sana.
Poa sana.
Na sasa mimi hiyo ndio kitu sitaki kusimamilia.
Okay, mama wewe fanya hivi, ungekuja umsikize, lakini ni vizuri tu kumsikiza, lakini sijasema tumsimamie kwa kitu ama umtetee. We ni mzazi na mimi nimependa venye umekuwa wakati ambapo haujamsupport kwa kitu chochote. Unajua kuna wazazi wengine wanasupport watoto wao, lakini baadaye wanakuja kujuta baadaye. Unaona? So ni vizuri tu
Huwezi kasupport makosa kama unajielewa wewe ni mzazi na ni mama na ushughulikie, uangalie mtoto ule mwingine kama mtoto wako.
Eh, ni ukweli mama.
Haufai kusimama na makosa.
Yeah. Sawa, sasa tufanyaje mama?
Wewe huoni hiyo itakuwa ngumu kwangu? Wewe huoni kama hiyo itakuwa ngumu kwangu mimi kukuja Jackie aniambie kitu after kunikana?
By the alikukana. Ama nimpee simu muongeleshane? Nimpee simu.
Ako wapi? In the first
Ako hapa.
Wapi?
Ako hapa ndio ongea na mama.
Hello.
Mimi ile kitu hata siwezi taka kusikia hiyo mdomo yako. Hebu rudishia Kito simu.
Okay, asante mama, nimechukua mama.
Sasa kulingana na yeye nini anataka?
Yeah.
Unajua lazima amekwambia labda amekupea hint nini anataka. Kwanza.
Mimi ameniambia nataka kuongea na mama.
Ama anataka nimpe mtoto wauze.
Ameniambia nataka kuongea mama kwa sababu mama ni mama yangu, nataka tu kuongea na yeye.
Aha.
So Hivyo ndio ameniambia.
Sasa hiyo amejua mimi ni mama yake. Nitafikiria, nitakwambia. Nipe kama 10 to 15 minutes nikwambie.
Okay, sawa, asante mama.
Ah.
Okay, poa, asante. Mimi nitakuuliza swali. In case mama akatae kukusamehe na akatae kusikia mambo yako, cause wewe unataka kuongelesha mama na mama ndio yeye anaanza kuwa na roho ngumu kwako, utafanyaje?
Si nitaendelea tu kumnini Kumuongelesha.
Kumuongelesha. Haya,
Eh.
Kuna kitu sasa uko na miaka ngapi?
Ah,
Huh? Sasa uko na miaka ngapi?
Sasa miaka yangu.
Haya. Nataka ni advice kitu. Sasa tunaweza kuongelesha kidogo? Habari.
It's okay, it's okay.
Mimi naitwa Kito. Naongeleshanga watu wanaotembea wawili kwa barabara na tunapiga story.
Hata si tunaongeleshana wenye wamesimama.
Lakini sasa mimi naongeleshanga watu wawili ambao tu wenye wanajuana zaidi.
Zaidi aje as a relationship
Concerning as in concerning Kwa relationship?
Hapo maybe hapo Hapo kwa relationship eh.
Ama kazi.
Workers.
Hata kama ni workers, kama ni relationship, tunaangalianga vitu kama hizo.
Okay.
Eh,
Nataka kuongelea
Most concerning about relationship, kuhusu aje relationship sasa hiyo?
Kama huyu ni mtu wako, tunajaribu
Kumadvise asiniache.
Kujua mnakaa aje, si kwa advice, kujua huwa mnakaa namna gani.
Ah, huyu ni my colleague.
Oh, si mtu wako.
Ah, colleague.
Oh.
Yeah.
So, oh, ni mtu wa job.
Mtu wa job.
Nimedhani hii ni wale watu wanaitwanga wapenzi.
Hapana.
Tuongeleshane kidogo.
Ah, hapana, hapana. Eh.
Si mtu wa job.
Okay, sawa.
Sawa.
Asante, nimeshukuru.
Okay.
Eh. Sasa mimi nilikuwa na advice. Most of people huwa wanapoteza au nilikuwa nataka kuwa sanitize. Lakini nikaona nikiwa sanitize mambo yangu na wewe haitaenda vizuri. So unanijua?
Waharibie.
Sikuwaharibia, nilikuwa tu kuwaongelesha. So mimi huuliza watu au mimi nataka kuambia so, hii kitu. Unajua hii age yako si age mbaya, ni age mzuri. But while you are doing this thing, most of men watakuruka. Na wakikuruka hapa mbele utaanza kusema better stay. Unajua kuna wanawake hapa nje wanatafuta wanaume. Wewe unajua ni calls ngapi nimepigiwa simu na wanawake kuhusu Milton? Na ukipoteza Milton maybe kupata mtu mwingine itakuwa tatizo. Unajua hivyo?
Nani amesema?
So utaanza kuambia mtu ati mimi nikipata hata mwenye ako na watoto watatu bora anipende na tunaishi, bora anipee chakula na nini na tunaishi. Unaona? Umenielewa?
Unajua bahati si ya kila mtu.
So wewe ungetulia na Milton na uchikaze kama anaenda vibaya hapa na hapo, advice hapa na hapa haiendi poa. But we rushing to Milton, Jackson, Devi, Hao wengine, that is not good. Wacha niache, wacha mimi sitaki useme na kwa advice.
Sasa hiyo advice ndio umeniambia utaniambia.
Mimi sitaki niongeze sana useme na kwa Si kwa advice, but mimi nimekuwa na kwa.
Ama unanisomea?
My people, nimesema thank you. Whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV, tunasemanga asanti. Mungu azidi kuwabariki na awabariki zaidi, sababu nyinyi ndio mko nasi pia ndio tuko. If you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Na kama kuna kitu kwa device Jackie, still unaweza mwa device. Wewe mwenyewe useme nini anaweza fanya ama afanyaje. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you. Acha tungoje tuone mama atakuja ama hatakuja. Kwa sababu amesema tumpe 10 to 15 minutes afikirie kama atakuja ama hatakuja. Tupatane next time. Bye bye.